Baada ya kumchungulia nyoka akaona ni mkubwa, akapiga mbio. Akapiga mbio huku anaongea kwa kikabila chetu. Kikabila chetu ni Kibungo. Anasema mai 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 mai, alafu anasema kwamba huyu nyoka ni mkubwa hivi, alafu huyu mtoto anaongea kama vile nyoka ni mdogo. Ni siku moja nilikuwa form 3 nakumbuka. Ilikuwa ni mida ya jioni na nilikuwa najiandaa ili niende prepo. Niende prepo kwenda kujisomea shuleni mida ya jioni. So wakati naangalia daftari ili niweze kusoma, bahati mbaya taa yangu mimi kulikuwa na taa fulani hivi tudogo hivi, tudogo hivi, kalikuwa na mwanga mdogo kabisa. So nikawa nashindwa kumulika vizuri ili niangalie daftari za ambazo nataka niende nikasome siku hiyo. So at that moment nikawa nasikia chaka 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 kwenye ile nyumba ambayo nimo, kwa sababu kalikuwa ni kanyumba kadogo, kanyumba ka udongo pia. Ni kanyumba ambako hata unavyoingia unainama hivi. Yaani ni mfupi lakini unavyoingia unainama. Kwa hiyo kalikuwa ni kanyumba kadogo tu, kadogo sana, nyumba ya nyasi. So nasikia chaka chaka chaka. Sasa muda wote ule nasikia vile, nasikia vile, mimi nimepuuzia tu. Naendelea kutafuta, naendelea kutafuta. So nilipoona nashindwa kupata daftari ambazo nazitaka, nikatoka nje. Alikuwa babangu mdogo, alikuwa anaongea na jirani yake. Huyu babangu mdogo kwa sasa hivi ni marehemu. Ni marehemu, alifariki ni several years ago alifariki. So nikaenda nikamwomba tochi. Nikarudi tena ndani nikaingia, nikaenda kutafuta daftari zangu. Sasa kama kitu kikaniambia kwamba hebu mulika pale, nini ambacho kinapiga kelele? Kwa sababu kila siku usiku huwa nasikia hiyo hali ya chiki chiki chiki, yani nyasi. Unaona kabisa kwamba na mimi nilikuwa najua kwamba hao ni panya tu ambao wanapita kila siku. Ni hali ya kila siku, hali ya kila siku. Lakini roho ikasema tu kwamba hebu mulika, mulika pale. Nikamulika. Na ni mlangoni ambapo ndo ambapo naingia na kutoka, naingia na kutoka. Nilipomulika tu pale, nikaa nimeona bonge la joka. Bonge la joka. Kama wewe ni mtu ambaye umeishi mazingira ambayo yana nyoka, mazingira ya vijiji ambavyo vina nyoka. Hao ni nyoka ambao huwa wanatembea wawili wawili, dume na jike. Kuna nyoka fulani hivi ni warefu sana, ni warefu kuliko swila na ni wakubwa pia kuliko swila. Wale nyoka huwa wanatembea wawili wawili. So nilipomwona yule nyoka sikushtuka. Sikushtuka, nikaa nimezima tochi. Nilipozima tochi nikaa natembea tu kawaida. Yuko pale pale mlangoni ambako mimi ili nipite inabidi niiname nitoke nje. So nikaa nimepita tu kwa ujasiri nikatoka nje. Nilipotoka nje nikamfuata pale babangu. Nikamwambia baba, hapo ndani kuna nyoka mkubwa sana. Unaona? Akaniambia kuna nyoka? Nikasema ndio. Ila ni mkubwa sana. Akataka aingie. Nikamwambia usiingie, mchungulie kwa hapo. Akachukua tochi akamchungulia hivi. Kaona nyoka mkubwa, yani akakimbia. Akakimbia huko anaongea kwa kikabila chetu. Mai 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 mai. Huyu mtoto huyu yani alivyotoka ndani kama vile yani labda ni kanyoka kadogo, kumbe nyoka mkubwa sana. Kwa kama amemwomba msaada mwenzake pale, wakachukua mikuki. Wakachukua mikuki na ilikuwa ni mikuki. Mikuki kama mitatu miwili hivi. Wakawa wameenda pale, wakamtoboa toboa yule nyoka. Walimtoboa toboa vipande vipande yule nyoka, aliwasumbua. Licha kwamba alikuwa ametobolewa kulingana na ukubwa wake, bado aliendelea kutembea, bado aliendelea kutembea. Kakatwa katikati, lakini kipande chako kinatembea, kipande cha upande wa kichwa. Nyoka alikuwa ni mkubwa, alikuwa ni mrefu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe siku zote nalala mle ndani nasikia zile kelele, kumbe ni nyoka ambaye amekuwaga akiingia pale siku zote. Na kitu ambacho nilikuwa sikijui, baada ya kumuona yule nyoka, wakasema sasa hivi hawa nyoka tumewamaliza, kwa sababu nyoka wa kwanza mwenzake huyu tulishamuaga eneo hili hili. Kwa huyu hapa naona alikuwa amebakia ni nani? Ni mwenzake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba siku zote nimekuwa nikilala na kuamka, nimekuwa nikilala na kuamka, nasikiaga tu hizo nandi za nyoka, lakini kwa sielewi kama kuna nyoka. Naingia natoka, kuna nyoka. Hata paka wakati ule nimemulika ule nyoka, naona ni nyoka amekaa pale pale mlangoni ambako inabidi niingilie. Na nikapita pale pale na nyoka ule hakuniuma. Unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho cha ajabu, ni Mungu ambaye anatulinda. Yule nyoka angeweza kuniuma, lakini hakuniuma. Nakumbuka pia kuna siku moja nilikuwa niko form 4. Wakati huo nilikuwa nakaa kwenye mji fulani wa Kisukuma. So ilikuwa ni siku ambayo tumeenda shambani. Muda ambao tulikuwa tumekaa muda wa kupumzika, alitokea nyoka. Alipotokea yule nyoka, wenzangu wote wakawa wamewahi kukimbia kwa sababu nyoka alikuwa anatokea kama upande wangu wa nyuma mimi. Kwa wao walipowahi kumuona wakawa wamewahi kukimbia. Sasa mimi nikawa nimeinuka niangalie shida ni nini, ndio nikawa nimemuona nyoka ananiangalia. Nyoka alikuwa ni wa kijivu. Wote wamekimbia, nikawa nimebaki mimi peke yangu. Niliposimama, yule nyoka naye pia akawa amesimama.
Yule nyoka akaniangalia, akawa amegeuza amerudi alikotoka. Na mimi sikuweza kukimbia. Sio kwa sababu sikuwa na ujasiri wa kukimbia, ila nilikuwa naangalia reaction ya nyoka kwamba nyoka anataka kufanya nini. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakiangalia. Wale Wasukuma wakasema kwamba pengine mimi ni mchawi, kwa sababu yule nyoka ni mkorofi, huwa ana tabia ya kufukuza watu. Kwa nini wewe amekuacha? Unaona? Lakini walivyosema vile, mimi nikagundua tu kwamba uko ulinzi wa Mungu ambao ndio ambao unanilinda. Sijilindi mimi, anayenilinda ni Mungu mwenyewe. Nakumbuka pia hiyo nikiwa form 4 karibia mtihani wa NECTA, katika hali ya kuumwa pia nilikanyaga nyoka muda wa usiku wakati natoka uani. Natoka uani nirudi darasani. Yaani nimeenda uani vizuri. Muda natoka uani ili nirudi darasani kuendelea kujisomea. Nilimkanyaga nyoka. Nilipokanyaga nikaona mbona hiki kitu kinanesa nesa hiki. Nikachukua tochi nikawasha kumulika hivi. Nikaona nyoka nimemkanyaga. Na nilipokuwa nimekanyaga nimeona kimenesa nesa, nikarudishia kukanyaga tena ili nione kwamba ni kitu gani hichi ambacho kinanesa nesa, nidhani labda ni kigodoro. Kumulika hivi naona nimemkanyaga nyoka. Kuna nyoka fulani hivi wanaitwa wale nyoka wanaitwa kifutu, watu wengine wanaita kifutu, watu wengine wanaita kipili. Yule nyoka ni nyoka fulani mfupi lakini ni mnene hivi. Ni mfupi lakini ni mnene hivi. Yule nyoka ni nyoka ambaye akikuuma mguu wako aidha ukatwe. Yaani ile upone mguu wako inabidi ukatwe kwa sababu ni nyoka ambaye hana dawa. Akikuuma mguu wako unaoza na unaendelea kuoza. Kwa hiyo usalama yako ni kukatwa. So unaweza ukaona kwamba namna ambavyo Mungu anatulinda sio sisi, ni Mungu ambaye anatulinda. Nakumbuka ni situation nyingi sana huko maporini, kipindi tunachunga, nimekaa maeneo ambayo unakuta umekaa muda mrefu mpaka muda unaondoka ndio unakuja kugundua nyoka yuko hapo. Kuna kwenye miti unakuta umepumzika kwenye mti, muda unaondoka ndio unamuona nyoka naye akiwa amekaa hapo amerelax muda mrefu sana. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba ni Mungu ambaye anatulinda. Unalala na nyoka anaingiaga humo humo. Unalala umepumzika sehemu maporini na nyoka yuko hapo hapo. Unaona kabisa kwamba ni Mungu ambaye anatulinda, sio sisi. Ni Mungu ambaye anatulinda, sio sisi. Tungekuwa tunajilinda sisi, tungeshakufa muda mrefu sana. Tungeshakufa muda mrefu sana. Tungeshakufa muda mrefu. Ni Mungu. Ni Mungu ambaye anatulinda. Na hivyo ni vitu tu ambavyo tunaviona. Je, ambavyo hatuvioni ni vingapi? Je, ambavyo sivioni ni vingapi? Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetunza uhai wetu.